Kwamba nikiwa hai, hii ndio kazi yangu. Kwa hiyo hii kama ni wito, huu ndio umekuwa wito wangu. Na kwa sababu hiyo, hilo wazo la kukimbia na kuacha mapambano halikuwahi kunijia katika maisha yangu.
Mheshimiwa Lissu, wewe ni engine au wewe dereva?
Hilo swali gumu kidogo. Nafikiri mimi ni heavy duty machine. A heavy duty machine.
Msingi wa swali langu ni kwenye manake engine hatuioni, dereva tunamuona, mwendeshaji, lakini of course engine ndo ambayo inafanya mambo yatokee yaende.
Ndio. Ndio.
Ndio maana nataka kujua wewe ni engine au ni dereva.
Ndio.
Unasema wewe ni heavy duty,
Engine peke yake haipeleki gari mbele.
ndio mpaka dereva awepo.
Lazima kuwe na dereva. Kwa hiyo hata engine iwe namna gani haijiendeshi yenyewe, inabidi iendeshwe. Unanifahamu? Sasa mimi ni kombo ya hayo mambo mawili.
Wewe ni vitu viwili.
Ni vitu viwili.
Haya, wakati tuna dakika kama mbili kabla hatujakwenda kwenye habari, umeamua kuruka Mheshimiwa Tundu Lissu, umeagana na nyonga
Ndio. Ukiamua kuruka, kama nakuelewa sawa sawa, ukiamua kuruka uwe tayari na yanayoendana na kuruka. Sio nyonga tu.
Zaidi ya nyonga.
Sio nyonga tu. Unanipata? Kwa hiyo sio nyonga tu, ila najua naruka na nafahamu madhara yanayotokana na kuruka. Ndio hivyo.
Feti, dakika moja niendelee, tuna bado dakika mbili eh?
Bado dakika 2. Bado dakika 1 by the way.
Na nataka tu ni nani hiyo, manake wewe umezungumza habari ya kushambuliwa.
Ongeza.
Kumbuka masahibu ya kabla hata ya shambulio lenyewe. Kufungwa jela kila siku, mahabusu kila siku. Na hiyo ya Magufuli ilikuwa nyingi sana. Lakini nimefungwa wakati wa Kikwete. Kikwete alinipa kesi 3 nafikiri. Nilifungwa wakati wa Mkapa. Mkapa alinipa kesi 1. Magufuli alinipa ngapi sijui 6. Huyu mama ameshanikamata sasa mara ngapi? Mara 2 nafikiri. Unanipata eh? Kwa hiyo nimekuwa tayari kwa consequences zinazoendana na msimamo wangu. Unanifahamu? Kwa hiyo swala la kwamba huogopi, napenda kuishi, lakini kuna mambo muhimu ya kufanya katika maisha haya. Na hayo mambo kama ni muhimu kweli, inabidi uwe tayari kwa lolote.
Ndio mantiki ya kuagana na nyonga hiyo.
Yeah.
Haya, tutarejea tena na Mheshimiwa Tundu Lissu mara baada ya kusikiliza PB News asubuhi hii. Kumbuka tunapokea maoni yako kupitia namba ya simu ambayo ni 0759 956 840. Hapa tunaweza tukasema ni